Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Karibu katika Boom TZ, na leo tutaona vitu mbalimbali tunavyoweza kutengeneza kutokana na CONDOM condom. Mahitaji tutakayokuwa nayo ni poda, mkasi pamoja na karata. Lakini kikubwa, mtu anaposikia condom kichwani mwake humwijia nini? Tofauti na hiyo fikra inayokuja vichwani kwa watu, basi leo tuweze kuona kazi nyingine ya condom. Tutahitaji pia uzi na dawa ya meno katika harakati hizo kutengeneza hicho kitu. Lakini vitu vikuu katika hatua ya kwanza, tutahitaji kutumia condom yenyewe, poda pamoja na mkasi. Hivyo tutaiondoa condom yetu katika kasha lake. Ninachomaanisha ni kwamba kondomu mpya inahitajika na sio kondomu ambayo ishatumika. Je, wajua kondom inatofautiana na kondom nyingine? Na kitu kinachotofautisha kondom moja na kondom nyingine sio size, bali ni namba ambazo zipo katika kila kondom. Kila kondom ina serial code kwa chini kabisa, ambazo watu wengi wa asilimia kubwa hawajui hilo jambo, hawajaelewa, kwa sababu wakati wanatumia kondom hawana muda wa kuangalia hizo serial code zilipo, na wengine pia hawakunjui kondom mpaka mwisho. Tuachane nayo. Hivyo tutaweza kuondoa kichwa chetu cha kondom ambako kinakaga na kichwa kingine, sijajua kichwa kipi. Pia tutakata na sehemu ambapo nimeelekeza kwamba serial code za kondom zinakaa. Chap, na tukishakata tutaweza kupata kitu kama hiki. Kitu kama hiki sasa kitatuwezesha kwenda hatua ya kwanza ya kifaa tunachohitaji kutengeneza, na hivyo tutaweza kuingiza vidole vyetu na tuweze kupata nafasi ya kuweza kukata kondomu yetu vizuri. Na tukishakata haitokuwa tena kondom, na wala tena hatutoita kondom, bali tutaita thin rubber condom, ambayo itakuwa hivyo kutokana na hali ya kondom kuwa na mafuta au vilainishi, ambacho hatuna shida nacho hicho kilainishi katika kondom. Hivyo tutatumia poda ya Johnson kuweza kuondoa ile hali ya ulainishi katika kondom na tuweze kupata raba kama raba kawaida ambayo inaaminika ndo raba nyembamba kuliko raba zote, ni raba ya kondom. Sasa katika hatua ya kwanza ya uwezaji utengenezaji wa vitu mbalimbali vitokanavyo na kondom, tutakachohitaji ni raba nyembamba ambayo inatokana na kondom. Je, unajua hii raba inatumika kutengeneza nini? Subscribe, bonyeza sehemu ya notification kwenye kengele ili uweze kuelewa ni kitu gani unaweza kutengeneza kutokana na hiyo raba. Asante.